Chana na ile kazi ya mbele yenye nilikuwa nayo. Nikuyaona ali achakosea. Haiko kazi ya mie ni eh? Kazi yenye balikuwa naanza nipatia sasa 20,000. Mimi nianze kulipwa 20,000 ya mashilingi 20,000. Hapana. Nale ana nau achitali achi. Nipatie kwanza ongera. Unapatia kwanza bwana yako ongera. Hey, ulipata kazi madam, masheri ongera.
Kazi gani umepata mume wangu? Eh?
Nipatie kwanza ongera di. Mtu unapaswa kwa upatie mwenzako ongera.
Aya, ambie basi, ongela kwanza mume wangu. Ongela sana sana kupata kazi. Ah, naomba uniambie kazi gani ambayo umepata?
Asante. Asante. I'm so real. I'm so good. I'm so kunyumba. Mungu mwenye atambalaki lakini iko natembea. Mungu mwenye sio kiziwi, sio kipofu aseme aoni. S'il vous plaît, nilienda kwa hospitali. Moi aussi, moi-même, je vais partager avec les docteurs. Na gisi niliko na kaelimu kidogo, eh?
Kwa nini umekuwa dokta?
Docteur. Yani niliongea na docteur. Vis-a-vis, life, mi na docteur. Docteur akaniambia asema hapana, kazi iko kuyu ufanye. Kasema yes, c'est ça. Merci de beaucoup.
Kazi gani sasa? Kwa hiyo oh, nishajua.
Nilipata kazi ya ulinzi.
Kwa hiyo unakaa unalinda hospitali. Unalinda hospitali, vitu vya mule ndani, yani hivyo basi.
Hospitali yani inalinda baadhi ya vitu ya mule ndani.
Kama
Niko nalinda mamaiti. Madame, très bien. C'est good job. Nini tena? Nafika kule naambia mamaiti, die. Mwikale stand by.
hivyo una akili wewe? Ha? Una akili wewe? Hiyo nayo kazi? Kwa hiyo umeniita mimi hapa kuja kuniambia baby nimepata kazi ya monchwari, mkongo kazi ya monchwari, hiyo nayo ni kazi?
Natafuta pesa.
Pesa. Hivi mimi nitakaa, yani nitakuwa naambia vipi marafiki zangu yani? Mungu ana kazi, kazi. Kazi gani? Mlinzi wa monchwari.
Sasa hiyo kazi tuko naifanyia baba.
Hivyo una akili wewe? Una akili kweli wewe?
Sasa na kama nilienda pata yangu kazi ya monchwari, kushidi iko wapi? Madam. Hey.
Ndugu yangu, kwema si kwema, lakini bahati nzuri kikubwa wewe nimekukuta haya ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli eh.
Ehe, sasa ujue pale nyumbani bwana kuna tatizo kidogo.
Ah, tatizo gani bwana? Hebu ingia ndani ukupikia hata chakula ule. Wewe ukija unaishiashia nje bwana eh?
Hamna bwana. Hamna bwana, tusifikie huko ndugu, tusifikie huko bwana.
Eh? Sasa wimo wimo mtu umeleta habari tunaishia nje barabarani eh?
Au sijali bwana Mkojani. Ndugu yangu Mkojani, nimekuja hapa. Uko nyumbani kwema si kwema.
Eh.
Kuna tatizo.
Tatizo gani?
Naomba ujikaze, lakini wewe ni mtoto wa kiume.
Mie sio mtoto wa kiume, mie ni baba. Manake kuna mtoto wa kiume alafu kuna mvulana alafu kuna baba. Mie kute nishapita huko, mie ni baba na hakuna baba wa kike. Maana ningesema ni baba wa kiume. Ah, baba ni mwanamume tu. Ukishasema baba, baba ni mwanamume. Mie ni baba bwana. Mie baba bwana.
Sawa sawa.
Hadi kuku kaitikia.
Sawa sawa. Mjomba kapatwa na tatizo.
Mjomba wangu amefanyaje tena, balaa gani hili?
Kidogo alikuwa anatoka bafuni, lakini alipofika mlangoni akawa amedondoka. Alivyodondoka pale shangazi ikabidi atuite, lakini hali ambayo alikuwa nayo sio nzuri. Sasa moja kwa moja imebidi tumpeleke hospitalini, lakini
Amefanyaje?
majibu ya daktari alivyokuja,
Eh.
mjomba wako kafariki dunia.
Hey. Hey. Hai. Hii. Hey!
Tulia basi, jikaze basi.
Ah, najikazaje mi umri huu? Unaweza kuniambia maneno ya kiuni? Mimi kujikaza naweza kujikaza mwenyewe. Ankali wangu nilikuwa na malengo naye.
Na ndio maana akakwambia wewe mtoto wa kiume ujue.
Mie sio mtoto, shika adabu yako, mie baba bwana. Hey.
Angalia mademu huko hakuna, sijui akaniona dume zima nalia nikaonekana kama mtoto mambo poa.
Hamna. Sasa Mkojani unalia machozi yenyewe hayatoki. Vipi sasa?
Mimi machozi yangu yaliondokaga zamani kwenye msiba wa Madilu, Pepe Kalle, Papa Wemba. Watu wote wa zamani nililiaga msiba wa Michael Jackson, nililia mpaka nikatengeneza bichi. Kuna bichi inaitwa bichi Kidimbwi, ilitokana na machozi yangu siku ya misiba ya wasanii.
Tulia, tulia ndugu.
Natulia.
Tulia basi.
Hai!
Vipi?
Nimetulia.
Sipendi makelele. Sipendi mtu akufanya kaka buguza buguza. Ah, restez calme. Mutulie. Nibanyoroshe nyoroshe sasa hivi. S'il vous plaît, haiko mie njo nilibaua. Niisha sema haiko mie njo nilibaua. Je m'excuse. Mie sikubaua. Mwenye atafyotola, ule mwenye tu atafaa se kubuje. Sitakula kwenu. Juu niko hapa probleme ya nini? Mwenye anakufa njo mi kupata franga. Niko zamu wa morgue. Mwenye anakufa njo faranga yangu. Sasa uishaletewa morgue tena huko apende ufurukute weye. Embesi, nitakupiga. Si mko naona niko na rungu hii. Mwenye tu atapima aseme inio naona bio numma mshina wa ate. Si mko naona rungu hii. Haiko minjo nilibaua, s'il vous plaît, mujeshimie. Mujeshimie, muchunge bandugu yenu wakie babeba sasifi. Haiko minjo nilibaua. Ndo nisha baambia hivyo. Mutulie. Mutulie, mwikale tu kimya. Mwikale tu kimya. Kwa hiyo msinitilie amo fujo. Njoo hii. Kilia niko nabaambia, niko tu zamu. Nimeajiriwa hapa niwalinde. Hii maiti njo iko aleta fukutu. Maiti iko atosha jasho sana hii maiti. Ili tia alokwa. Ili tia alokwa tu. Maiti iko atosha fukutu ya ajabu. Nishi inawisha tena iko na bezute ni inawisha. Haiko mie njo nilikuloga. S'il vous plaît. Niko nasema je suis capable. Haiko mie njo nilibaloga. Kwa hiyo calmement, mwikale kimya umu mumorgue. Mwikale kimya umu. Oho. Sawa. Niko hapa, niko na balinda. Mtanisamea sana. Msiniletee fujo. Joy, nishabambia deja. Mutulie. Mwenye atafurukuta. Mwenye tu atafurukuta. Juu haiko mimi njo nilibaloga. Sitakula kwenu. Hii njo kazi yangu. Haiko mimi njo nilibaloga. Kazi. Natoka mkazi saa hii. Nilikuwa nishakuwa tabani. Nishakuwa oi binti hapa. Sasa we ma iko ya kidogo. Eh? Madam. Ah ah. Hapa nitakusaidia baba. Natoka mkazi sasa hivi. Hey! Ningejua vyenye uliniambiaka aseme niachane na ile kazi ya monchwari. Hakika Mungu ningiachaka. Napata jaribu. Hey, napata jaribu. We, napata jaribu. Hiyo ndio dume ya ukisikia jaribu yani jaribu kweli. Nilipata shida, unayo bala.
Wewe si mbishi wewe. Nakwambia cha kazi yako wewe ni uelewi kazi kazi. Kwa hiyo kimekukuta.
Manake nilipata shida ya ajabu. Madam. Hey, kuku umoya maiti hivi sijui kama ni ya nani. Hey, nitaka kubuje.
Ilitaka kubuje. We. Ilikuwa napenda sasa vile itasimama hivi. Nikasema nani usimame kwa nani? Nilimpiga hiyo rungu. De! Alikufa kweli. Hakika mwene ombe alikufa. Pour di bo. Ule hawezi lamuka ile rungu yenyewe nilimchapa. Ilikuwa ni shida.
Tulia kwanza. Kwa hiyo nataka kuniambia ni maiti imeamka afu ukamwongezea, ukampiga lungu.
Hey, ilifanya hivi. Si nilichapa rungu njoo ikaanza fuunyu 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 fuunyu.
Kwa hiyo umeua.
Nilimpa. Kuua.
Eh.
Sikuua. Ha. Alamba kweli sikuua. Hakika. Yeba ye alikufa. Na ile kufa yake ilifalini alitaka kutingizika, alikuwa penda iko na nitest. Alitaka kuniteste. Nilimraba. Mba. Kimya. Alikufa.
Kumbe hapa ndo nimekumbuka sasa.
Nini?
Kuna kaka mmoja hivi tumeenda kumzika juzi. Hivi unajua kavimba?
Hey!
Yaani ile maiti imeuvimba ni imeumuka.
We. Ukiona tu maiti inakuwa inatuna hivi. Iko na vimanyundo nyundo humu hivi. Acha. Tuisamfanyia deja masakre. Bakileta maiti mule monchwari na mtunza mzuri napata pesa. Sasa wewe baisha kuleta monchwari tena huko napenda ulamuke. Nitakuchapa rungu.
Ah, twende basi, twende. Twende ndani.
Haina shida. Madam, chapa rungu.
Hebu acha mambo yako haya.
Kweli hawezi amini. Mpaka wewe.
Bwana, oya, bwana mkubwa. Mimi kwa majina naitwa Mkojani bin Darwish. Hapa Monchwari kuna maiti ya mjomba wangu. Nimefata maiti yake kwa ajili ya masuala ya maziko na vitu vingine, shughuli nzima za kumstiri ankali wangu. Naomba ukanionyeshe.
Hapa. Unaweza ukuje tu utoke kule kwenye uko na mpako chulilano hata na wewe. Mtu kwanza anasalimianaka bonjour. Oui, oui bonjour. Ça va, ça va.
We Mkongomani, sikia bwana.
Hapana, batu wanaendaka polepole.
Ah, hapana bwana, usikunicharua bwana maiti yangu alafu anda kuniletea ukongo wako. Kuna maiti ya mjomba wangu ndani huko.
Sasa
Naitaka.
mi njo zamu wa hapa.
Ah, we ndo zamu hapa.
Mi njo zamu niko na chunga hapa.
Sawa, sasa we bwana zamu hapa, mimi ninachotaka ni ile maiti ya mjomba wangu kwa ajili ya shughuli za maziko.
Sasa kulingana na mi njo zamu hapa, pako sheria tunafata sheria zetu za zamu.
Ah, sasa haya, wewe ulikuwa unatakaje?
We nipatie $100.
Sando si hizo hapo, haya vaa twende ukanipe maiti.
Hapana sando, nipatie $100, sando maana makuto nipatie franga.
Huo ukongo wako huko na kinanyosha sadati. Sikia bwana, mimi ninachotaka ni maiti ya mjomba wangu niende nikaziki. Ukiniongelea lugha yako sikuelewi, tutakuja kuamshana mashetani hapa.
Bwana. Ama nipatie basi $80 basi.
Katerefendorari ndo nini?
Maana nipatie makumi hii yenye iko hivi.
80,000. Aya 80 nikikugaia anajizika mwenyewe. Unanipa akiwa kwenye jeneza unambeba tu hivyo alivyo. Wewe unaacha tamaa bwana. 80 plain. Mkugaie tu kwa kumwangalia hapa wakati mtu kaumwa mpaka kafa. Sie tayari tushapata hasara. Mtu kashakufa na mnunua kwa 80,000 kweli? Wewe una akili kweli wewe Mkongo?
Kama juu na mimi niko namlinda. Huyu maiti yako ni mwanaume ama mwanamke?
Ni mwanamume yule.
Alinyamba mubaya, ashikane ne shikaba usayai.
Ha?
Alinyamba sana, ni istoshi niko na munyorosha nyorosha tena nisha nawisha hii saa hivi na natoka kunawisha.
Ah.
Sasa hii yote kazi obioli muitili na hiyo.
Ungekuwa nazijua nyimbo za Fally Ipupa hata mbili tu hapa tungeelewana elewana. Ile kisanola ile ndunduri ndundu ndindu. Ah, jamani kikongo kigumu. Wewe bwana mkubwa. Sikia. Wewe ongea unavyoongea, lakini ninachotaka ni kuingia ndani kwa ajili ya kuchukua maiti ya mwanangu kwenda kuzika, sio kitu kingine. Kama unakataa sema umekataa, mimi niondoke zangu.
Wewe nipatie tu ile farangu bebe maiti kama upendi na wewe wende.
We ng'ombe hunijui. We baridi barafu. Wewe nitakurudia.
Sawa.
Utajua na kurudia.
Haina shida. Wende kwenye utaenda, hautanitisha. Mafu.
Sawa.
Toka.
Wewe ukongomani kwenye mwili wa ndugu yangu.
Hakuna vyenye utanifanyia wewe. Utanitisha, unajua niko miaka ngapi mwa hii kazi ya kuchunga mamaiti. Nishakachunga mamaiti na mamaiti, unawaza mimi ni mzaa. Bali nikia mwa hii kazi juu banajua gisi nachunga maiti. Wewe unitishe. Au niue. Pia kuharibiana tu masiku ya mtu alishinda yake mzuri, sina fujo na mtu. Na pia kuniteta tu na mafujo yako ya sai. Maiti ziko anisumbua humu nyumba, unawaza ni mzaa. Zenye ziko nalalamika zinalalamika. Busiku silali.
Haya. Sikuelewi vizuri kule jua kali. Kuna habari gani huko nyumbani?
Sasa kule nyumbani wameshaweka msiba, watu wamejaa wanakusubiri wewe ulete maiti. Maiti umeacha wapi?
Jagul, nani amepeleka msiba kule nyumbani? Nani amesema msiba upelekwe kule nyumbani? Huu msiba hauji hapa, msiba ni kuutoa kule hospitalini na upeleka moja kwa moja kijijini. Ni nani ametoa ruksa kule mweke msiba? Eh? Kwa nini hamniulizi? Mnajichukulia maamuzi wenyewe mkononi. Kwa nini hamuulizi? Si vitu vya kuulizana hivyo. Mimi ndo mratibu wa hii shughuli. Nani kawaruhusu mweke msiba?
Hayo ya msiba kwa nyumbani hayanihusu, hayo ni ya kwenu nyie.
Ah, yani leo nachanganyikiwa kweli. Ah, na pale kwenyewe pale nimefika. Kufika nimekutana na kiumbe kile cha ajabu, hakina utu, hakina huruma. We mtu kashakufa tayari, anandai mie 80,000, naitolea wapi mie saizi jamani? Najua kali hili, eh?
Kwani kule Monchwari umemkuta nani?
Nimemkuta jamaa mmoja pale yule. Yule ni Mkongomani yule, Kiswahili chake ni cha Kikongo kabisa. Kabisa kabisa, kakomaa kata kata yule bwana anataka hela, hela mie naitolea wapi?
Yaani yule Mkongo ni mtata, unajua mtata? Ha, si wenyewe siku moja tuliwahi kufiwa, maiti yetu ikawa kule. Kuitoa kule Monchwari tu ilikuwa ni shida. Sasa inabidi urudi kule ili ukachukue maiti kwa sababu shift yake si usiku. Saizi atakuwa ameshatolewa.
Una uhakika unachokinena?
Ndio.
Kweli? Kipo?
Ndio, sasa uko unasubiriwa wewe. Inakuweje?
Ah, uko nyumbani eh?
Ndio.
Kawaambie uko nyumbani. Nisikute mtu. Nikifanikiwa kupata mwili wa marehemu kabla sijaupeleka kijijini kwetu huko muweza kwenda kuuzika na kuja na gari ya kuasha pale. Tatimua vumbi pale, nitapiga maji, nitaleta sungu sungu, watapigwa watu mabuti, nitaleta mambwa wale kina manunu, patakuwa na vurugu kubwa sana pale. Hakuna msiba. Umeelewa vizuri? Wewe uko nyumbani, wewe kaambie narudi nayo maiti, ngoja nikajaribu. Kama umesema saizi mchana anabadilishwa, yule hayupo, panaweza pakaa hapana mtu. Baridi, ngoja nikatesti tena mitambo. Jamaa sasa alikuwa kaka hapa huyo. Ah, basi yule mganga sio muongo yule. Ah, yule mganga dawa yake kiboko yule, ikwipishi yule. Hapa hatuna time tena. Hapa ni muda wa kupiga madunga madunga. We madunga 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 madunga. Nikajichukulie maiti yangu niende nikapigila. Si tuna njaa bwana. We watu wanazaazaa tu, tunasumbuana sumbuana, mjomba nataka hela ada, mjomba hivi, mjomba vile, wakati ana uwezo wa kusaidia familia nzima. Si tunawapunguza. Hai madunga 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 madunga. Alaji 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 dugu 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 dugu. Alaji alaji kaukarange moto kaukarange kaukarange moto kaukarange hiyo kaukarange moto kaukarange hai kaukarange moto kaukarange hey.
Mjomba, hapa hakuna namna nyingine, ushakufa. Mimi ninachotaka ni hela tu, nikakupigie hela. Unakaa kazi ya kunipigia mizinga mabando tu kila saa, unataka internet. Huu ndio muda wa mimi kuwa tajiri. Hii Mungu wangu, mbona mie kule nimeambiwa wewe hautakuwepo au nimedanganywa? Si nimeambiwa muda upako free, wewe unaingia usiku tu, wewe unashindwa kupumzika. Kazi hii unafanya usiku na mchana. Hebu bwana kapumzike bwana, tuendelee na shughuli zetu, wengine tunatafuta hela bwana, usijifanye kunitulia tulia macho bwana. Mimi nishachelewa saa hizi, unanichelewesha toka asubuhi, wewe ulali.
Manake bezo yako ni utajiri, sio vile? Wewe ndio mwenyewe, wewe ndio mwenyewe uliua kisha uko na bezo yako upate utajiri, si ndio? Sasa mimi nasema hivi, hauniwezi. Mimi hauwezi kuniweza.
Wewe sikia wewe, takuchenchia mimi humu wewe. Naitaka hii maiti niondoke nayo.
Hautaniweza. Mimi nishakwambia hauwezi niweza. Wewe unafikiri ase zamu kuikala mu morgue saa vile ni black. Mimi ni zamu mwenyewe nabobea sana mu morgue. Hii kazi nilifanya depuis muda mrefu. Pima, pima uone.
Nipime nini bwana? Maiti ya mjomba wangu na shughuli nayo, bonga hiyo maiti niondoke nayo mimi bwana, usiniletee ujinga wewe.
Pimu ibebe. Shuku na bezu bebe maiti.
Ah, tufanye umchukue wewe, kula nyama, mpike supu, fanya unavyotaka. Mimi nimemsusa, simtaki tena eh.
Choka huko.
Natoka eh.
Utoke.
Toka zangu.
Ni watu wangu.
Kofia hili kama banda la vileo.
Mpapo shimwazete mambo nacho bilu bibi no ukui hivi hivi ubebe maiti we. Huku nawaza sasa ni muzaa. Sha. Mie humu niko baliwaka kunitia humu juba najua kama mimi ni nani. Banajua kama mie niko nani. Ndio maana balinitiaka humu monchwari. Huku nawaza monchwari ni mizaa. Wewe hauwezi lamuka pale. Kaa pale. Sile wewe. Huyo utoke tu mu monchwari hivi hivi mie. Utoshe maiti humu bila mimi kujua. Ala.
Sasa bwana mlinzi, mie leo sitaki tugombane. Sitaki tugombane kwa sababu mie niko nyuma ya muda. Na kelele zote zilikuwa zinaletwa na jambo la pesa. Kwa sababu nimegundua hapa ni pazito. Tufuate tu sheria. Tena nimekuja na hela, unipe huo mwili wa ndugu yangu nikaustiri.
Ehe. Hapo sasa unafanya bia. Ifaluna nipatia faranga. Wewe njoo mwenyewe ulikuwa kuyakuya vyako vya ete luyenge luyenge. Mimi sina maneno ovyo simu bucha bucha bibucha ulikuwa napenda vikwekwe vya mingi mingi.
50,000.
Sasa hapo unarahisisha nipatie na ile.
Ah, sasa japo huku kuna kitu kinaitwa kirukuu. Kirukuu ni vile vigari vidogodogo vinabeba maiti za maskini. Nkaripe nichukue ndugu zangu wawili watatu tuje hapa tupakize hicho kiroba tukazike. Ah, nkikugai hapa hiyo maiti naibeba mgongoni kabegi.
Ya maiti hawezi ibeba mkichwa.
Unaibeba peke yako kabegi.
Hapana hapana. Ifali hivi sasa hapo unafanya bia. Hii ndio mambo ya mzuri. Kamata maiti yako, leta faranga, wende na utaratibu. Hapana vitu vya kuleta leta mizaa mizaa kwenyewe. Hii ni kazi na kazi ifu uheshimie kazi ya mwenzako.
Sasa wewe bwana mkubwa, hapo uendelee na taratibu zingine za kupiga piga dawa nini. Nenda kuchukua watu kuja kunisaidia, tunachukua hiyo maiti, tumemalizana.
Hivi ndio sawa.
Sasa wewe jitahidi ujue Kiswahili. Kuna maiti zingine hazipendi mambo ya Kikongo huko, utagombana nazo.
Hapa tuko naelewana. Tuko naelewana très bien, hakuna hata shida yote ile. Unaona? Na hii njoo hii njoo na morgue hii. Sio unaona? Hapana kuyakuya morgue saa vile mzaa mzaa. Monchwari aba kuyake kuyake.
Kweli kweli upo sawa.
Naoni kama niko sawa.
Make nimeshindwa mimi.
Uliona?
Kila ninavyofanya vurugu nichukue mwili miujiza miujiza pia nimeshindwa. Wewe kiboko.
Hapa bwana huwezi kuya ase ukuye tu kihivi hivi ukuye beba maiti. Bongo yako.
Ah, kweli monchwari haparugiki, monchwari kaa benki.
Uko naweza monchwari saa mzaa.
Hawezi roga monchwari. Yaani mimi ndo nimekubali monchwari kama benki, huwezi kuroga, huwezi kuroga.
Na sie balinzi benye tukunikala hapa, hapana kuchezea. Si usichezee. Usiwaze mulinzi iko kumonchwari ase ni blague. Niko sawa.
Uko sawa eh?
Si uliona au kuona?
Wewe nimekuona kweli umeniona kweli dawa zimegonga mwamba tumeonana kwa ile bwana.
Sawa.
Vumbi unalo vumbi.
Vumbi ya nini?
Eti samani. Najichanganya yani mimi nikionaga mkongo na vurugika. Nakumbukaga kiremba. Wewe sikia, ila hapa mnafaidi hapa kiletwa mademu wa Kiarabu wale Waarabu Arabu ambao hawajafa kwa ajali, wale wamekufa ghafla kama wamelala. Taarifa zenu tunazo bwana. Oye, haraka haraka basi naenda kuchukua gari.
Ushakuwa mtu mzima we mwenye uko nasema ase vya kuletewa mademu maarabu. Yi? Sasa uko na bezwa maiti nifanyeje?
Hapa sasa. Kuyu ubebe maiti yako. Hauwezi toka hapa bila kuacha kidogo. Hii yenye niko na sukula sukula maiti na zisukula saa yote. Bombo yako. Merci. C'est bien kabisa.